Utulivu na kwa nidhamu tumsikilize shekhe wetu, mgeni wetu, kipenzi chetu, Sheikh Izzuddin kutoka nchini Kenya. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu, mpenzi wetu, muongozi wetu, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kutoa pia shukurani kwa watu wa Shinyanga kwa jumla na watu wa msikiti wa almarhum Sheikh Shaaban Simba, Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema pamoja na wazee wetu kwenye wema insha Allahu Taala. Kadhalika ni kutoa shukurani kwenu nyinyi mulokuja hapa ili tuweze kupeana machache katika mingi yalofungamana na dini yetu, asa huenda tukatanabahishana, tukakumbushana na tukaelimishana insha Allahu Taala. Kadhalika ni kutoa shukrani kwa wale ambao kwamba iliyokuwa ndio sababu ya sisi kuja kuhudhuria Shinyanga, ambao kesho insha Allahu Taala kutakuwa na shughuli kwa Sheikh Abubakar. Mwenyezi Mungu ambarikie yeye na familia yake na kila wanao wasaidizi wake wote, na amtakabalie haya yafanyayo. Kwa kuwa tumekusanyika na tumekutana kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, haitopendeza tukae tusimuombe lolote. Hakuna kitu kibaya kwa mwanadamu wa kawaida aliyokuwa tajiri, uende kwake usimwambie nisaidie kitu fulani. Naona huyu labda hanijui mimi ni nani, huyu akusikia kwamba mimi sijui ndo natoa kitu fulani, nasaidia kitu fulani. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Sote ni twamuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twahitaji uongozi wake, twahitaji rahma zake, twahitaji msamaha wake, twahitaji taufiki yake, twahitaji kila mazuri tuyapate kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu kila la kheri atuweke karibu nalo, na kila la shari atuweke mbali nalo. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu na amali kama hiyo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali na amali kama hiyo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane.
Wamezogombana, Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kabla sijaingia katika mada niloikusudia, mada yangu haitokuwa ndefu, na sababu ya kutoifanya ndefu, ningependa na ningewaomba, nitatoa nafasi, si maana ya kuwa ni hodari, si maana ya kuwa ni mjuzi sana, la, lakini haikosekani kuna huyu ana suala katika hili, kuna huyu ana mushkili katika hili. Tutatoa nafasi ya kuuliza mada huru. Kile unaona mimi kinanitatiza katika akili yangu, bismillah, tumeweza ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Hatukuweza, walimu zetu wako tutawauliza, tuje tuwape jibu insha Allah Taala. Kwa hiyo nikimaliza hii mada nitatoa nafasi, naomba usiogope kuuliza, wala hakuna suala baya, hakuna suala baya. Lile unaloona wewe katika fikra yako, mimi hili silijui, uliza. Ima uliza kuwa wewe hulijui, au uliza kuwa wajua kuna wenzako hili suala hawalijui. Jibril alimjia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, mal Islam? Kwani Jibril hajui Uislamu? Mitume wote wamepewa wahi na walikiletewa wahi na Jibril. Mal iman, mal ihsan. Lakini angalia faida yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, atadruna manisail, mwamjua yule alikuwa akiuliza? Akamwambia la. Akamwambia innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum, kaja kuwafundisha dini kwa mpangilio wa masala. Sasa hapa yaonesha Jibrili kashatufungulia njia, hata kama jambo wewe walijua, lakini una fikra au mawazo kuwa kuna wenzangu jambo kama hili hawalijui, wache niulize kwa faida ya wenzangu. Kwa hiyo ningeomba msiwe mabakhili wa kuuliza insha Allah Taala. Mada yangu nitakao kuizungumzia leo ni mada muhimu sana sana sana. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Lengo, madhumuni, makusudiwa litaarafu. Lakini ukijijua wewe uishi kwa kuwa umejijua mimi ni nani, inna akramakum indallahi atqakum. Usije ukajibagua, usije ukajigamba kwa kujijua, usije ukatamba, usije ukadharau wenzako. Elewa, yule anayekuwa ni mbora kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayemuogopa, na haiwezekani ukamwogopa Mwenyezi Mungu ukajiona wewe ni mbora. Kila ukimwogopa Mwenyezi Mungu wajiona wewe ndio bado hujafikia. Kwa mtazamo wa hii aya kwamba Mwenyezi Mungu atuambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumewaombeni nyinyi ima ni mke au ni mume. Kiumbe chochote kinachoumbwa lazima kiwe ima ni cha kike au ni cha kiume. Na tusikubali fikra zinazotiwa hivi sasa ya kuwa kuna wanaume lakini wana homoni za kike. Kwa hiyo ye muhimu madamu wewe ni mwanamume lakini wajisikia kuwa mwanamke mwanamke kuwa Mungu hangekuumba mwanamume kisha wewe mwenyewe ujichagulie mimi najisikia kuwa mwanamke. La, hizi ni fikra za kiibilisi, hizi ni fikra za kishetani kuja kukwambia wewe mwanamume yataka uishi kikike kike na wewe mwanamke uishi kiume kiume. La, mwanamke amewekwa ni mwanamke kama alivyotuelezea katika aya nyingine katika Suratul Imran, walaisa dhakaru kal untha, mwanamume hawi kama mwanamke na mwanamke hawi kama mwanamume.
Mwenyezi Mungu ataka tujue kwamba sisi tuko watu aina mbili, mke na mume. Lakini huku kuwa aina mbili, kuna mambo tunatakiwa kuweza kujua. Mimi kwanza nitaweza kujua kuishi namna gani na huyo mwanamume mwenzangu kama mwanamume. Alafu ninatakiwa nijue nitaweza kuishi namna gani na huyu mwanamke niishi naye kama mwanamke. Mafungamano ya mwanadamu. Mwanadamu ana mafungamano aina tatu. Katika maisha yako wewe kuna mafungamano aina ngapi? Tuzishike hizi mafungamano. Tunajua maana ya mafungamano? Yaani wewe wafungamana na vitu katika nyanja tatu. Kitu cha kwanza, fungamano lako wewe na Mola wako. Fungamano lako wewe na Mola wako. Leo twakubaliana kwamba mtu anajikubali kwamba yeye akiwa kwa babake yeye anajiita nani? Wewe kwa babako utajiita nani? Mtoto. Na wewe kwa mtoto wako baba. Kwa hiyo fungamano lako wewe kwa huyu ni kama baba. Fungamano lako wewe kwa huyu babako wewe kama nani? Kama nani? Kwa mkeo fungamano lako wewe kwake yeye kama nani? Mume. Sasa haya ndio naitwa mafungamano. Sasa fungamano la kwanza, fungamano lako wewe na nani? Mola wetu. Kila mmoja kuna fungamano baina yako wewe na baina ya Mola wako. Fungamano kama hili twaweza kulijenga kwa misingi gani? Maana ili fungamano lahitajiwa kufanyiwa kazi itakiwavyo. Sasa tulifanyie kazi kwa mpangilio gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katufafanulia njia, akatwambia ittaqillaha haithuma kunta. Fungamano lako wewe na Mola wako ni umuogope kwa sehemu yoyote utakaokuwepo, kwa nyanja yoyote utakapokuwa wewe, kwa wadhifa wowote, kwa nafasi yoyote utakaokuwa, muogope Mola wako katika nafasi kama ile alokuweka wewe. Kama wewe nielezea mimi wewe ni nani, nitakwambia wewe watakiwa uishi aina gani. Wewe kama baba, fungamano lako wewe kwa Mola wako kama baba ni ujue namna ya kutekeleza haki ya watoto wako. Vipi utawasimamia watoto wako kwa haki ya Mungu aliyoiweka juu yako wewe kama mzazi. Wewe kama ndugu, fungamano lako wewe kwa Mola wako ni namna gani utaogopa uchunge huu ndugu alokuchagulia wewe Mola wako uuthamini kwa kuelewa na kwa kukubali kwamba hakuna alochagua ndugu. Wenyewe wanatuambia huwezi kumtia ila mtu kwa kabila, kwa sababu hakuna aliyochagulia mimi nitaka nizaliwe kabila fulani wala kabila fulani wala kabila fulani. Huwezi kumtia ila mtu kwa urefu au ufupi au wembamba au unene. Hakuna aliyochagulia mimi nataka kuwa mwembamba au nataka kuwa mrefu au nataka kuwa mnene au nataka kuwa mfupi. Hakuna aliyojichagulia. Huwezi kumtia ila mtu kwa rangi. Unaye mweupe sana, unaye mwekundu sana, unaye mweusi sana. Hakuna aliyojichagulia rangi. Yote haya chaguo lilitoka kwa nani? Allah jalla jalal. Lakini waweza kumtia ila mtu kwa tabia, sababu tabia ni chaguo lako. Kila mmoja anajichagulia yeye mwenyewe kuwa na tabia mbaya, kajichagulia mwenyewe kuwa na tabia mbaya. Na ni urongo mtu kusema yule kazaliwa na tabia ile. Kiumbe peke yake ambaye amezaliwa hana tabia ni binadamu. Kiumbe, nisikilize vizuri, kiumbe peke yake ambaye kazaliwa hana tabia ni binadamu. Paka, tunajua paka, mnaita paka pia nyinyi hapa. Wako paka? Nenda nchi yoyote huwezi kuona paka wa Kenya tofauti na paka wa Tanzania. Paka ni yule yule, ukiwa atakula atakuja nyau nyau nyau, akiona panya wataenda mbio. Hakuna ati paka wa uzunguni wanaishi kizunguzungu hawana vita na panya.
Ana tabia ile ya upaka, hata akatoka wapi tabia yake ya upaka haiachi. Nyoka kashazaliwa na tabia ya unyoka. Nyoka wa Kihindi ni ule ule, ukimpita atakudunga. Nyoka wa Kiafrika, nyoka wa ulimwenguni mzima tabia yao ni moja. Ng'ombe tabia yao ni ile ile ya king'ombe ng'ombe. Anaweza kuona gari ile ndo inakuja, yeye ndo akaamua sasa mimi nitaka kuvuka. Saa zote wewe umekaa hapo uangalia huku, ukiangalia huku, sasa ndo umeiona gari aja, ndo ni ng'ombe wa ulimwengu mzima. Akigandamwa na mdudu anafanya hivi. Hata kuna mmoja siku moja alimwambia mtu akiishi na hayawani sana anachukua tabia ya yule hayawani. Akasema mbona mimi kazi yangu ufugaji ng'ombe, sina tabia ya ng'ombe. Nzi akaja hapa akafanya hivi. Akamwambia kuona na wewe umechukua tabia ya ng'ombe, kama ulikuwa huna tabia ya ng'ombe ungemfanya kwa mikono ng'ombe, maana kutingisha kichwa hana mkono. Sasa wewe nzi amekuja ufanya kichwa hivi. Sasa ng'ombe wa ulimwengu mzima tabia yao ya king'ombe. Basi kisia kila mnyama huwezi atuseme sijui mbwa wa Kiarabu. Mbwa wa Kiarabu ni ule ule, ukilala na kuja sikioni unajua huyo ni mbu, useme sijui huyu ni mdudu gani. Manake hapa tuko Arabuni, utasema huyo nani? Ni mbu. Ila binadamu hakuumbwa na tabia maalumu. Na kwa nini binadamu wasiumbwa na tabia maalumu? Kwa sababu sisi tumetakiwa tuige tabia, na huwezi kumuingiza mtu tabia kisha mwambia igiza nyingine, tayari ushaingiza. Ni kama mimi nikupe karatasi imeandikwa kisha kukwambia iandike, utaniona mimi mwalimu, mimi nina akili? Kama mimi nataka nikupe karatasi uandike, nikupe karatasi ambayo haijaandikwa. Sasa Mwenyezi Mungu katuumba sisi hatuna tabia, kisha akatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, manake nyinyi igizeni hapa kwa mtume. Sasa ni mimi na wewe kukubali kuigiza au kukataa kuigiza. Lakini kusema mi bwana sijui na nini bwana, tabia yangu bwana, najaribu, hujaamua, hujataka. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kukwambia igiza hichi na huwezi. Ikiwa tu wenye akili wakwambia idha aradta an tutaa fatlubil mustataa, ukitaka kusikilizwa omba liwezekanalo. Usiwaombe watu wafanye jambo haliwezekani katika akili, kisha useme hawanisikilizi. Wanataka kusikiliza. Leo sasa wewe waambie nyi watoto wangu hamunisikilizi, mimi nasema wakati wa kulala nataka muweke kichwa chini miguu juu mulale. Hakuna weza kulala hivyo. Sasa wewe utawaambia watoto hawakusikilizi, na haiwezekani kufanya kitendo kama hicho. Waambie kitu ambacho kwamba chakubalika kiakili na chawezekana kufanyika, uangalie watakusikiliza hawakusikilizi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutuambia sisi tumuigize mtume, ila ni kuwa sisi twafanya nini? Tunao uweza wa kuweza kufanya nini? Kumuigiza. Sasa alaka yako wewe kwa ndugu zako, je, kwanza unakubali kwamba hawa ni ndugu zako na chaguo la kuchagua kuwa ni ndugu zako ni Mwenyezi Mungu? Manake katika kitu kibaya ni kukataa ndugu au wazazi. Najuta kuwa wewe mzazi wangu, kwani ule mzazi ni mjumbe kataka kuombea? Mjumbe akataka kaomba, mimi nitaka kuzaliwe mtoto awe ni mtoto wako wa kiume, awe fulani, awe wewe ndiye atakuwa babako. La, nani alopanga fulani awe babako? Nani? Hatumjui. Allah. Nani kapanga fulani awe kaka yako? Allah. Nani kapanga fulani awe dada yako? Sasa wewe useme mimi sitaki, mimi najuta kuwa ndugu na wewe. Manake kama kumwambia Mungu, we hujui umeniumbia kaka makosa. Haifai maneno kama haya. Maneno kama haya yaweza kufikisha katika ukafiri. Sasa vipi alaka yako utaweza na Mola wako kuweza kukubali kile alokuchagulia kiwe ni jamaa yako? Huyu kawa mama mkubwa, huyu kawa mama mdogo, huyu kawa shangazi, huyu kawa khalati, huyu kawa nyanya, huyu kawa bibi, huyu kawa mtoto, kawa mjukuu. Ni Mola alokupangia. Sasa vipi alaka yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Vipi alaka na jirani yako? Yaani vipi alaka yako na Mola wako kwa kupitia jirani yako? Mwenyezi Mungu ametuambia waljari dhil qurba, na jirani aliyokuwa kwa ukaribu.
Lazima uchunge. Vipi sasa wewe haraka waishi vipi na majirani? Kuna watu yeye hajui jirani yake wala jirani hamjui yeye. Si sawa, si vizuri, si haki. Katika haki za Uislamu ni aljaru haqu bisahbihi, jirani ndio haki ya kusuhubiana na wewe. Kinusema mimi sina jirani mimi, basi wewe huna imani wewe. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yudhi jarahu, anayemwamini Mungu na anayekubali siku ya mwisho asijaribu kumkasirisha jirani. Maanake jaribu kila siku wewe na jirani yako muwe sawa sawa. Alaka baina yako wewe na Mwenyezi Mungu ndio msingi wa kimaisha. Ukijua kuwa kuifanya hii fungamano lako na Mola wako, ndio ujue umeweka msingi wa maisha, mfumo wa maisha yatakiwao baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni kama tulivyoambiwa, hiya shi'ar alladhi bainaka wa baina Allah, nayo ni attaqwa, kumuogopa Mwenyezi Mungu. Sayyidina Ali bin Abi Talib alipoulizwa ni nini makusudi wa kumuogopa Mwenyezi Mungu, akasema al-khawfu min al-jalil, kumuogopa huyo Mwenyezi Mungu. Kila jambo ambalo kwamba yeye ametuogopesha tuliogope, kila jambo ambalo yeye ametupendekeza tulipende. La kwanza. Wal amalu bitanzil, na kufanya kila ulifanyalo kwa mujibu wa Qur'ani ilivyokuja. Qur'ani imekuja ikatuelezea tufanye vipi, tuishi vipi. Haiwezekani wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu na matendo yako ni kinyume na Qur'ani. Kwanza lazima tuithamini Qur'ani. Leo masikitiko, wengi hatuijui Qur'ani mpaka Ramadhani. Siku moja mtoto mdogo alimuona nyanyake, mnaita nyanya alikuzalia baba au alikuzalia mama, mnamuita nyanya? Bibi. Sisi bibi ni mke au bibi pia, sisi wengine husema bibi. Alimuona bibi akichukua hela akiziweka katikati ya nini? Msaafu. Akamwambia bibi, mbona wewe wapenda kuweka hela kwenye msaafu? Asema mkiweka hapa hakuna atakayekuziona, kwa sababu hakuna anayeshika msaafu mpaka Ramadhani. Sasa hapa nimezificha sehemu nzuri, sababu watu wote hapa nyumbani hakuna shikao msaafu. Kwa hiyo mimi nikiziweka hapa zimeaminika. Angalia, pengine mimi na wewe pia hali yetu ni hiyo. Tujiulize sisi, mimi na wewe na Qur'ani. Lakini mimi sijui kusoma msahafu. Basi hujui kusikiliza msahafu, hujui kusikiliza Qur'ani, huna nafasi hata dakika 5. Una nafasi ya kusikiliza habari, mwisho una nafasi ya kusikiliza mpira hata kwenye redio salala, huna nafasi ya kusikiliza Qur'ani. Vipi sisi na Qur'ani? Na Mtume kitambo alisema, waqala rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameikimbia hii Qur'ani, kuikimbia, kuigura Qur'ani, kuihama Qur'ani kwa kuisoma, kuihama Qur'ani kwa kuisikiliza. Siku hizi ukiisikia nyumba inasoma Qur'ani, jua kuwa amepata matatizo ya jini kidogo. Kuna kijini kimewatetemesha tetemesha, ndio hapo shekhe, sura gani nzuri za kuondosha jini? Si sura gani nzuri za kusikiliza kwa maneno ya Mungu? Kwanza niwape, hakuna sura mbaya. Maana yake ukisema sura gani nzuri, maana yake nyingine si nzuri. Hakuna. Wajua, usichukue Qur'ani maana yake, chukua Qur'ani maneno yake, kwamba haya maneno ya nani? Allah. Saa ingine mtu utamsikia kumwambia bwana, nina matatizo, nipe na mimi aya nisome. Mwambia soma tabbat yada abi lahab. Sasa we usiangalie maana ile tabbat yada, we angalia tabbat yada, haya maneno haya yatoka kwa nani? Allah. Ya Rabbi, mimi nakuomba kwa haya maneno ya tabbat yada nikidhie haja yangu, uangalie. Lakini wewe umechukua tabbat yada maana yake nikumtaja Abu Lahab. Abu Lahabi huyu siye tena lile neno la Abu Lahabi kwa maana ya yule Abu Lahabi. Abu Lahabi huyu ni maana yake kwamba Mungu kalitaja hili neno, mimi naliheshimu hili neno, simuheshimu Abu Lahabi, naheshimu hili neno la Abu Lahabi kwa latokamana na nani? Lao wewe ukasoma tabbat yada ukaruka ile Abu Lahab, utapata madhambi. Sema mimi sitaki kumtaja huyu bwana mbaya. Au Ibilisi katika Qur'ani katajwa kama Ibilisi, illa Ibilisa aba wastakbara. Akasema mimi sitaki kutaja Ibilisi, korofi sana huyu.
La, we hutaji ibilisi kwamba ni mapenzi, wataja ibilisi kwamba Mungu kalitaja hili neno na mimi nathamini utajo wa Mungu katika hili neno. Sasa walamalu bitanzil, jambo la pili baada ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kufanya matendo yetu kwa mujibu wa Qur'an. Jambo la tatu, wal istidad liyaumi rahil, kujiandalia siku ya kuondoka, siku ya Kiyama. Je, tuna maandalizi gani? Tumejiandalia nini kesho? Je, lau hivi sasa ikawa ndio mwisho wangu, nitakutana vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nina matendo ambayo kwamba nikifika kwa Mungu na yanayafurahia? Nina amali ambazo kwamba najua hizi mimi nikifika kwa Mungu mambo mazuri. Kwa nini tusijiandalie? Kwa nini tuisahau siku ya kesho? Au hatuna hakika tutakwenda? Au hatuna hakika kwamba kweli kesho watu watalipwa? Yauma tujza kullu nafsin ma amilat, siku ambayo watalipwa kila nafsi ile iliyofanya. Nafsi yako ilifanya matendo gani, lazima italipwa. Kwa hiyo muamala wetu, alaka yetu baina ya Mola ni kumwogopa, kitu cha kwanza, kisha kufanya kila matendo yetu kwa mujibu wa Qur'ani, kisha tujiandalie na siku ya kukutana na yeye. Alaka ya pili ni alaka bainaka wa baina nafsika, baina yako wewe na nafsi yako, fungamano lako wewe na nafsi yako. Wewe waishi kama nani? Wewe wafanya kama nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelezea hii alaka, akatuambiaje? Kullu ibn adama khata. Alaka yako wewe na nafsi yako, ishi kwamba binadamu yoyote anaweza kukosea. Sio kullu ibn adama khata, kila mwanadamu lazima akosea. Lakini kila binadamu anaweza kukosea. Hii itakupa maana anapokosea mwenzako, jua kwamba kila mwanadamu anaweza, lakini isiishi kwamba kila mwanadamu lazima. Si lazima mwanadamu akosee, si lazima, waweza usikosee. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea siku ya Kiyama watu wakifufuliwa, kuna watu watafufuliwa chini ya mlango wa pepo. Yule malaika, Mungu atujalie tuwe katika hao. Yule malaika atawaambia, he, nyinyi mbona mko hapa? Wataka twende wapi? Watu hesabiwa huko. Sema ahesabiwao sikafanya kosa? Kuna mtu atahesabiwa naye huna kosa? Sisi tumeingia duniani hatuna makosa, tumetoka hatuna makosa, tuhesabiwe nini sasa? Tukaambiwa tuje huko, akaambia ni sawa sawa, hayo mlionena ni sawa, lakini rudini huko muje na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muona kuna maana, kuna watu wanaishi na hawana makosa, lakini Mtume akatwambia kwamba binadamu anaweza kukosea, lakini wa khairul khata'ina at-tawwabun, bora wale wakoseao ni wale wakikosea wanataka msamaha. Sasa alaka yako na nafsi yako saa zote wewe uishi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni la astaghfirullaha kulla yawmin mi'at marra, mimi namuomba msamaha Mwenyezi Mungu kila siku mara 100. Na Mtume hafanyi kosa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini kama anatuonesha sisi, jamanini, msisahau kujiombea msamaha. Alaka yako wewe na nafsi yako saa zote usisahau kujiombea msamaha. Nachukua kaida, ukiwa huwezi humuombi msamaha Mola wako, huwezi kumuomba msamaha mja mwenzako. Lakini wale wanaopenda kuomba msamaha sana, ndipo pale haoni ugumu, wala haoni ni udhaifu, wala haoni ni udhalilifu, wala haoni ni unyonge. Anapokosea akakwambia, kaka samani, mdogo wangu nisamehe. Kwa sababu gani? Saa zote yeye kule kuomba msamaha anaona ni utamu, kule kuomba msamaha ni ushujaa. Mwenyezi Mungu asemaje? Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Si yoyote aweza kuwa na sifa ya kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni sifa kubwa sana.
Kuomba msamaha. Sasa ikiwa wewe hujazoea kuomba msamaha kwa Mola wako, hutoweza kuomba msamaha kwa wenzako. Kwa hiyo alaka, fungamano baina yako wewe na nafsi yako, jizoezeshe saa zote kumuomba Mola wako nini? Msamaha. Na usiseme mimi sikumbuki kukosea. La. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliwasifu watu akasema, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutatahhirin. Kuna watu wanapenda kujisafisha, kujisafisha kwa uchafu, kujisafisha na madhambi. Kule kuwa wewe waomba msamaha, wapenda kujisafisha, ni mimi naomba msamaha kuwa Mungu apenda wenye kuomba nini? Basi we hutaki, sema huna makosa, lakini hutaki kuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu apenda waja wenye kuomba msamaha. Kwa hiyo wewe alaka yako na nafsi yako saa zote kithirisha kumuomba Mola wako msamaha. Usione ugumu, usione uzito, usilale kabla hujamuomba Mola wako msamaha. Usilale kabla hujamwambia ya Rabbi, ikiwa kuna mtu yoyote nimemkosea na mimi sijui kama nimemkosea, na kuomba basi mridhishe ili asije akanidai siku ya kiyama kwa kuwa mimi nilimkosea sikumuomba msamaha. Na safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba hivi, akaambia kuna mtu wa peponi ataingia hivi sasa hapa hapa, kuna mtu atapepo. Kaingia jamaa, watu wakimtazama, hatoi wadhi, hatoi darasa. Siku ya kwanza akaonekana. Siku ya pili Mtume akawaambia tena sallallahu alaihi wasallam, leo kuna mtu anakuja, huyu mtu wa peponi. Kaingia tena jamaa yule yule. Siku ya tatu sahaba mmoja akasema, mbona huyu jamaa tumuona jamaa wa kawaida tu. Sisi wengine tunajuana hapa msikitini, tunamuona mtu jamaa wa kawaida tu. Hapa hata muadhini akichelewa hajui hata kuadhini yeye. Tunamuona tu mtu wa kawaida tu anakuja msikitini kuswali anaenda zake. Lakini mbona kaambiwa huyu ataingia peponi kwa muda wa siku ngapi? Huyu ana maamali gani anayafanya? Ana miji sadaka ya siri au usiku anasoma Qur'ani kwenye swala kusimama kwa mguu mmoja tu? Au bwana mmoja akamuomba, bwana mimi naomba niwe mgeni wako siku tatu. Akamwambia sawa. Yule bwana usiku anamchungulia yule jamaa, anamuona jamaa akitoka msikitini akija nyumbani anaswali raka mbili akalala mpaka karibu alfajiri, anainuka akatawadha akatoka msikitini. Huyo hana kusoma Qur'ani usiku wala hana kuswali usiku sana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule bwana akamfuata. Akamwambia, bwana sikiliza, mimi nilikuwa sina haja yoyote, lakini nilikuwa nataka kuangalia una matendo gani ya siri unayafanya mpaka wewe mtume akubashirie pepo sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku tatu. Akamwambia ni kweli, mimi sina amali nyingine, lakini mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza, silali mpaka nimwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kila alonikosea nimemsamehe. Mimi sina uwezo wa kutoa sadaka, sadaka yangu nimemsamehe kila alonikosea. Jambo la pili, ya Rabbi, na mimi nimemkosea mtu, ya Rabbi, naomba umridhishe asije akanidai siku ya Kiyama. Akamwambia kwa hilo umetushinda. Shida baba kusamehe, wewe unajisamehea tu kila siku. Wewe usiku ndo unakaa unafikiria, shenzi yule alivyonifanya, pumbavu wahidile, ningekuwa na uwezo mimi ningempiga bunduki yule. Mwenzako hapandi kitanda mwanzo mpaka asamehe watu wote. Angalia, kaingia pepo, kabashiriwa pepo siku tatu. Si kwa ajili ya jihadi, ni kwa ajili ya msamaha. Tumalizie, naona wakati umeenda. Alaka ya tatu ni alaka yako wewe na wenzako, fungamano letu. Na hili Mtume alituambiaje katika ile hadithi? Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, kaa na wenzako kwa uzuri, alaka yako, kaa na wenzako. Kuna watu wasema, lakini shekhe bwana, yule jamaa yule bwana, mimi nimeshindwa. Wajua, si lazima mtu awe mzuri kwako wewe, lakini jitahidi wewe uwe mzuri. Na Waswahili wana msemo wanasema, tenda wema wende zako. Yani wewe mfanyie mtu, si lazima yeye akufanyie wema. Tatizo sisi Mimi huyu hata hanitambui, mimi huyu hata hanijali. Wewe wafanya kwa ajili yake, wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani, aliwasifu waja akasema, wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ehe, kwa nini unawalisha? Unataka urafiki? Unataka ujamaa? Unataka msaada? Innama nut'imukum bas la nuridu minkum jazaan. Sitaki hata santa. Unajua maana yake la nuridu minkum jazaan wala shukura? Sitaki hata santa. Hata ukimpa santa, haya santa ya nini bwana? Nafanya hilo jukumu langu. Hataki hata santa, lakini mwingine sallallahu hata santa hakunipa. Yule binadamu yule hata santa hakupi. Ukiwa wewe waitarajia santa kwa watu, unakosa santa kwa Mola. Wewe fanya wende zako, ngoja santa kwa Mola. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Sasa mwafanya kwa ajili ya nini? Inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira. Bas si tufanyalo tuogopa siku hiyo tu, ili iwe ni sababu ya kutuepusha hiyo siku ya watu kuwa na hasira, watu kuwa na uoga. Angalia natija, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm. Mungu asema hapa hapa, ukifanya kwa ajili ya siku hiyo hapa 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 Mungu akupa jibu. Na basi kuanzia leo nakwambia hutopata lile unaloliogopa, halitokufikia. Sasa alaka ya tatu baina yako wewe na wenzako, vipi utaishi nao kwa uzuri? Vipi utaishi kwa tabia nzuri? Hakuna kitu kinachofanya watu waingie peponi sana. Aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna taqwallah wa husnul khuluq. Kitu kinachoingiza watu sana peponi ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri, tabia nzuri ni kitu muhimu sana sana. Na tabia nzuri ni nini? Ni kutomuudhi mwenzako na kustahimilia maudhi ya wenzako. Vumilia. Lakini wewe salala, mtu akigusa, bosi, usinichokoze, usinitafute. Ha, sasa wewe utakuwa lini na tabia nzuri? Wewe utakuwa lini na tabia nzuri? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa na Mwenyezi Mungu, aliambiaje? Fabima rahmatin minallahi linta lahu, ni kwa rehema Mwenyezi Mungu na umekuwa laini wewe. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Ukiona mtu watu hawampendi, jua ana tabia ya ugumu, hakubali kuambiwa, hakubali kusemeshwa. Yaani kuna watu mtu akisha kusema tu hanijui mimi, ananisema sema tu, ana wivu na sasa wewe mitume imesema, wewe hutaki usemwe? Imam Shafi anasema qalu fillahi thalithu thalatha, walisema Mungu wako watatu. Waliwaambia lini Mungu si tuko watatu? Mungu Baba, Mungu Mwana, sijui na Mungu Roho. Ha, Mungu amemsema. Waqalu linabiyihi sahirun au majnun, wakamsema mtume mchawi, msema mtume mkichaa. Baada ya hadhaini, asema Imam Shafi, baada ya watu wawili watarajiwe wewe usalimike na maneno ya watu. Mungu hajasalimika. Nabii Allah Musa siku moja alikuja kwa Mungu akamwambia, ya Rabbi, manake wajua Nabii Allah Musa watu wakati wake walikuwa wakioga kwenye mto uchi, yeye kama mtume akawa aona haya, haendi kuoga na wenzake mpaka kikiwa hakuna mtu. Jamaa akasema, yule Musa mwajua bana kuwa haogi na sisi, anajishipa dude la kisawa sawa, hataki si tumuone. Ah, jamani, nyinyi mmeniona lini namshipa mimi? Akamuudhi, akamwambia Mungu, Mungu, hawa watu wako wamenichokesha mimi bwana, hebu wafunge midomo. Mungu akamwambia, kama ningekuwa mimi nafunga watu midomo, ningewafunga, si niseme mimi? Mimi wamenisema nina kadhaa, nina kadhaa. Sasa wewe kama wataka watu wasikuseme, nitauchukua tu huu utume. Si wanakusema kwa ajili ya wewe ni mtume, basi nitakupokonya utume. Na wenyewe nyinyi wa Tanzania mna msemo mzuri, wasemaje? Kusemwa dili asosemwa maiti. Ukiona watu wanakusema, jua una jambo umefaulu. Asofaulu hasemwi. Sasa wewe utaka ufaulu na usisemwe. Shakespeare na msemo wake wa kizungu asema, in lam tajid haqidan fa'lam annaka insanun fashil. Ukiwa huna anayekuchukia, jua wewe ni binadamu umefeli. Sasa wewe ukiona mbona yule ananichukia bila sababu yoyote, maana yake umefeli, umefaulu. Lakini ukiwa wewe watu wote hakuna anayekuchukia, wewe huja, you have nothing to do, huna kitu ambacho kwamba umekifanya kikafaulu. Alama ya kufaulu ni kuchukiwa. Haiwezekani ufaulu usichukiwe.
Ndo yule siku moja mjukuu alimwambia nyanya bibi yake, amwambia bibi, niombee na mimi dua nzuri. Akamwambia Mungu ajalie na mahasidi wengi. Akamwambia huwezi kuhusudiwa ila kwa neema. Ushamwona mke chake husudiwa? Ushamwona maskini akahusudiwa? Anayehusudiwa maana yake ana nini? Ana neema. Kwa hiyo alaka ya tatu ni fungamano letu sisi baina yetu sisi na baina ya wenzetu. Na alaka fungamano hili tunatakiwa tulifungamane vipi? Kujua kuishi na wenzetu. Jua kuishi na mke wako, jua kuishi na mtoto wako, jua kuishi na wazazi wako. Wazazi wape nafasi kama wazazi, mke mpe nafasi kama mke. Katika matatizo tulionayo ulimwengu wa sasa ni wazazi kunyanyaswa kwa kupitia jina la mke. Miskini huyo asotambua wazazi. Jamanini, kama kuna ibara mzito ya kuonesha umuhimu wazazi ni hini hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuwa mmoja wetu akiwa yuwaswali swala isokuwa ya faradhi, mzazi akikuita vunja swala. Pangine wacheni niwafafanulie kidogo. Pangine mtu hatojua maana kuswali nini. Unajua maana kuswali? Mzee, kuswali nini maana yake? Mzee wewe, kuswali maana yake nini?
Kushika ibada.
Asante. Nizenge mzee mwingine. Ha? Huyu asema maana yake ni kuabudu. Maana yake nini kuswali? Mwenye fulana nyeupe. Sema tu wewe. Si tuko hapa kuelimishana eh. Ha? Dua. Maombi. Naam, mzee. Sawa. Rafiki yangu. Ha? Kumuomba Mwenyezi Mungu. Mzee aliyoko mbele hapo kanzu nyeupe. Huyu na kofia hapa. Ehe. Kuswali maana yake nini? Wewe sema, usiogope. Sema lolote. Haya, kuswali maana yake ni kuongea na Mola. Ndio maana kuswali. Maana kuswali ni maongezi baina ya mja na Mola wake. Wajua Mungu katuumba na kila mtu ataka kuzungumza na yule ambaye kwamba ni bosi wake, au sio? Hakuna njia nyingine wewe waweza kuongea na Mola wako direct kama kuswali. Upo kweli? Yaingilika akilini? Wewe waongea na bosi wako, aje rafiki yako akuite, umwambie bosi, samahani, ngoja nimsikilize rafiki. Yaingilika? Ha? Nijibuni. Kwa nini haiwezekani? Bosi atakufuta. Lakini Mungu anakwambia wewe waongea na mimi, mamako babako akikuita, acha kuongea na mimi, kawasikilize wao. Yuko bora zaidi hapo? Kisha wewe ati mke wangu samahani, alikuwa mke wangu kaniita. Ah! Hufai wewe. Hufai. Hakuna zaidi ya Mungu. Na Mungu anakwambia wewe ukiwa unaongea na mimi na mama yako amefanya nini? Kakuita, kata swala, vunja swala. Msikilize yeye mwanzo. Yaani kumsikilize yeye muhimu kuliko kuzungumza na mimi. Kuzungumza na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, kuna mwingine zaidi hapo? Sasa vipi alaka yako wewe na wazazi? Tunawaheshimu wazazi, tunawatambua wazazi. Baadaye alaka yako wewe na mkeo. Mama masala baadaye. Baadaye alaka yako wewe na watoto wako, alaka yako wewe na marafiki zako, alaka yako wewe na bosi wako kazini, alaka ya bosi na wafanyikazi kazini. Wa khaliqin nasa bikhuluqin, tutangamane na watu kwa tabia njema. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Naam, tuna wakati haya, kama kuna suala lolote bismillah. Kama kuna suala lolote, hakuna, tutoe ruhusa. Naam, hapo hapo tuulize.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi sheikh wangu, swali langu litakuwa ndani ya mada yako.
Naam.
Natuambia wanyama ndio wana asili ya kuwa
Naam.
Binadamu hawana asili ya kuwa na tabia.
Naam.
Swali langu ni huku kwetu tuna mazoea na pengine si mazoea hasa kutokana na baadhi ya makabila yanafasirika kuwa pengine yanakuwa na tabia nzuri na mengine yanakuwa yana tabia mbaya.
Naam. Naam. Aha. Naam. Naam.
Hilo mosi. Lakini la pili, ukisoma sira ya Mtume, Mtume anatuambia yeye ni Mkuraishi na bora ya kabila ni kabila la Kikuraishi.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Aha. Mhm. Naam.
Swali langu ni je, hii kabila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Mkuraishi limekuwa bora kutokana na yeye pengine nasaba yake tu anatokana na Ukuraishi, au limekuwa bora kutokana na tabia za Kikuraishi?
Allahumma salli wa sallam alayhi. Naam.
Na je, hili swala la kuwa labda kabila fulani wana tabia nzuri na kabila fulani hawana tabia nzuri ni sawa au si sawa?
Naam. Suala ni kuwa kwamba asema huku kwetu kuna makabila mengine yana tabia nzuri, kuna makabila mengine hayana tabia nzuri. Kwanza itabidi tuulize kwa mtazamo wako wewe. Wajua saa nyingine kwa mtazamo wako wewe waiona tabia fulani si nzuri, na kwa mtazamo wako wewe waiona tabia fulani ni mzuri. Tuko tabia nzuri kwanza, mpaka kabla kuihukumu hii tabia ni nzuri au si nzuri, ni lazima mwanzo tujue, je, hii tabia katika Uislamu yaitwa ni tabia nzuri au si tabia nzuri? Mathalan kuna makabila, mimi kakaangu anaweza kutoka na mke wangu akaenda kokote, sema wale wana tabia nzuri, wanaaminiana. Je, Uislamu hii tabia ni nzuri? Mimi nimwache kakaangu atoke na mke wangu, nenda na shemeji twenda zetu Mwanza kidogo, ha. Kisha sema sasa kwenu nyinyi mweza kuhesabu hii tabia hii ni nini? Ni nzuri. Mi kama siko, kaka yuko bwana, atanisimamia mpaka nyumbani. Sasa mwanzo lazima tujue ile tabia mnaosema hii kwa makabila fulani ni nzuri, katika Uislamu je, tabia ile inaitwa ni tabia gani? Ni nzuri au si nzuri? Na ile katika kabila jingine mnaosema makabila mengine yana tabia mbaya, pengine tabia ile mbaya ni hayo, wale hakuna kuaminiana. Mimi wangu mke wangu ni mke wangu, si mke wako. Kaka yangu samahani, wako ni wako na wangu. Nyi kwenu mnaita hii tabia ni mbaya, lakini je, katika Uislamu ndio tabia au sio tabia hiyo? Sasa ni lazima mwanzo kabla kuihukumu hii tabia tuijue tabia yenyewe ni tabia gani, kwa sababu sisi ni sisi tunaweza fulani. Kuna wengine tu tabia yake mbaya nini, haipendi Manchester. Sasa kutopenda Manchester au Arsenal au Chelsea, mimi tabia mbaya, lakini kwa mtazamo wako, si ndio? Si kuna watu wanachukiana kwa mfumo, huyu ni Simba, huyu ni Yanga. Mbe wale Yanga hawana tabia. Kwani hawana vipi tabia? Au mtu leo amechezea timu hii, kesho yule bwana kitangetange mnafiki yule. Unafiki ono wa nini? Kule alikilipwa pesa hii, huko mpata pesa kubwa. Kwani hizi ni timu za peponi? Umenifahamu? Sasa sisi twahukumiana tabia kimtazamo wetu sisi, au hizi tabia je za Kiislamu? Tabia yoyote iliyokubalika katika Uislamu ni nzuri, hiyo ni nzuri. Na tabia yoyote ambayo haikukubalika katika Uislamu, hii tabia haifai kuitwa. Hatukuangalia kabila hili wala kabila hili kusema hii ni nzuri au hii si nzuri. Mathalan, tabia, kuna makabila mengine wakiwa na harusi hawafanyi sherehe. Kwa sababu gani? Pengine sherehe zile haziafikiani na Uislamu. Tunasema wale wana makabila leo wana tabia mbaya, hata kusherehekea harusi hawasherehekee. Wale tabia hili. Kuna makabila husaidiana kwa harusi, lakini mtoto akitaka kwenda kusoma hakuna anayemsaidia. Sasa harusi na masomo muhimu. Wako makabila hayo hayako? Sema ni aibu mtoto wetu aolewe tusicheze harusi. Hakuna makabila hayo. Lakini mtoto yule yule, wewe una mtoto kamaliza shule kidato, sijui kamaliza shule, anataka kwenda sekondari au anataka kwenda university, mutamtafutia michango kila mahali. Wakati wa harusi kila mmoja akachangia. Nini? Mila yenu harusi ni muhimu, masomo si muhimu. Sasa je, masomo na harusi muhimu? Sasa tutaita hii tabia hii ni nzuri ya kuacha kuchangia masomo tukachangia. Na saa nyingine utakuta mtoto huyo huyo pengine mmoja ni mgonjwa, hakuna wanaomchangia kwenda kumfanyia matibabu. Afia na kucheza harusi muhimu. Lakini watasema kabila hili bwana lina tabia nzuri bwana, wakiwa na harusi wanachangishana. Jiulize, wakiwa na matatizo je, wanachangishana?
Wakiona tatizo hilo la kumsomesha mtoto, tatizo la kumtibu mtu, anachangishana. Ni wangapi, makabila mangapi wachangishanao katika haya? Lakini ni wangapi wanaochangishana kwenye harusi? Tuje sasa hapa, kwa nini kabila la Kikureshi likawa ni kabila bora? Kwa nini Mtume akasema ana khiyaru min khiyar min khiyar? Jibu utalipata hapa. Tabia zilokuwa za Kikureshi zilikiendana na tabia zilizoko katika nini? Uislamu. Lakini hadithi hii wewe utaipatia ufafanuzi wakati Mtume swalla sallam aliposema annasu maadinun fa khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idha faqihu. Watu, Mtume atuambia watu ni maadin, maadini. Yaani umeona haya madini, kuna tanzanite, kuna kopa, kuna dhahabu, kuna chuma, si ndio? Na sisi watu ni hivi hivi. Kuna watu ni kama dhahabu. Dhahabu unaweza umeiweka mahala ikachafuka, lakini ukiisafisha wewe, ukiisafisha inang'ara. Na kuna watu namna hiyo, anaweza kukosea, lakini ukimkumbusha ukamwona asharudi tena msikitini, asharudi kuswali, hakosekani tena. Na kuna watu kama chuma, chuma kikianza kuingia kutu ndo chendacho, ndo chendacho, ndo chenda kumalizika. Na kuna watu wakisha kutoka kwenye laini, hasiki la muadhini wala mtia maji msikitini, khalas. Kwa sababu gani? Udongo wake mba chuma. Sasa Mtume asema wale waliokuwa ni bora zama hizo ni bora katika Uislamu, lakini kwa sharti moja, idha faqihu, wakiwa wataijua dini. Kwa hiyo si ule ukabila tu, ukabila plus kuijua dini. Angalia kaiweka wazi Mtume hapo, lile kabila lilokuwa bora hapo kabla Uislamu litakuwa bora wakati wa Uislamu, lakini likiwa limeshikamana na nini? Na dini. Kwa hiyo utaona kwamba hapa ubora unaozingatiwa na unaopimwa ni kipimo cha dini. Umefahamu? Asante sana. Naam, kuna swala jingine? Naam.
Naam, Said. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu liko nje kidogo ya mada.
Hakuna mada ya swala.
Nauliza ikiwa na mke nimehtilafiana naye,
Naam.
akang'ania nimrejeshe kwao, nikamrejesha kwa maana ya kupumzika, lakini mimi kutokana na tabia yake ikawa nimenuia katika moyo kwamba nimemwacha.
Naam. Naam. Naam.
Nikakaa kitambo, baadaye akaniomba radhi arejee, lakini baada ya kuwa anataka kurejea, mimi nikavuta fikra, huyu mwanamke nilimwacha talaka tatu, moja, mbili, nikawa sina kwa nia kwamba huyu mwanamke kwa arudi vipi.
Naam. Umemwacha vipi kwa nia? Ah, sawa. Haya. Huyu swala lake alikosana na mkewe. Mke akamwambia mimi nitaka unipeleke nyumbani angalau pengine siku kidogo tuwe kando kando, pengine mambo yatarudi vile vile, tutatamaniana, tusahau yale yaliyopita. Lakini kwa nia yake akatia nia, mimi nimemwacha kwa nia. Kisha mke wakasuluhiana, mke akamwambia basi yaliyopita yamepita, basi tugange yajayo, tuendelee kama sasa. Lakini ataka kumrudia, lakini ile nia yake ilikuwa ni tatu au ni mbili. Talaka haitiwi nia, si udhule. Huowi kwa nia, waoa kwa kusema, na huachi kwa nia, waacha kwa kusema. Ila kuna maneno ukiyasema hatuangalii nia yako. Mathalan, ukimwambia mke wako nimekuacha, hatuulizi nia yako umemwacha vipi. Nimekutaliki, hatukuulizi nia yako. Kila mmoja ajua haya maana yake nini. Si mke wangu tena, haina haja. Lakini mwambie mtu nenda zako kwenu, nenda zako kwenu ina maana mingi. Nenda zenu kwenu kapumzike, na ina maana pia nenda zako kwenu kwamba basi mimi na wewe. Sasa hapa ndipo twahitaji nia, nia yako kumwambia nenda, au usinipigie tena simu. Usinipigie tena simu ina maana mingi. Usinipigie tena simu maana yake ukinipigia simu yako ikilia ndio balaa. Sasa ukiwa na jambo afadhali uniite. Lakini kuna lugha hazina haja ya nia. Kuna lugha na hakuna talaka lazima itangulie kusemwa au kuandikwa. Kusemwa talaka yoyote ya maandishi Tutauliza nia yako, umeandika, kwa sababu hakuna wao kwa maandishi na kuacha mtu haachi kwa ila ikiwa yule mtu hasemi. Kuna watu ajam, bubu, si muita bubu, nyinyi muita nani? Bubu. Sasa ule bubwi sisi huita bubwi, manake bubu ni hili la kifua, bubwi. Sasa lile bubwi pengine kuna mabubu siku hizi kuna, lakini kuna wengine wa maandishi. Sasa ule bubu anayeoa kwa kuandika, naye kuacha kwake wa kuacha kwa nini? Kwa kuandika. Lakini mtu ameoa kwa kusema, lazima kuacha kwake kuwe kwa akiandika. Hatuihukumu ile talaka mpaka tumuulize lengo la maandishi haya, hata kama ameandika waziwazi, mimi Izudin Alwy naandika barua hii kwa akili yangu timami, wala sikushurutizwa. Maanake kuna mambo twayazidisha sisi wenyewe tu, sikushurutizwa tena, niko sawa sawa, tena sina pressure, sina sukari, sina chumvi, nina naudhu na nimeoga, nimeekelea kibla, nimemwacha mke wangu. Mwanamke akipata barua hii asiwe na haraka, ashaniacha. Aulizwe ule mume, haya maandishi lengo lako ni nini? Pengine tisha toto atakuangalia react tu, ule mwanamke atareact vipi? Pengine ule mwanamke mwenyewe si haba, nitavunja nadhiri, kumbe atamani nimwache, sikukuacha baba. Lakini ukimwona ule mwanamke, mume wangu mmekufanya nini? Mume wangu umeniacha kwani? Mume wangu kumbe aogopa kuachwa. Basi nataka kupima maji, kupima unga maji, tuangalie niko vipi. Kwa hiyo talaka ya maandishi yahitaji kuulizwa yule aloandika lengo na madhumuni ya maandishi haya ni nini. Akisema nimekusudia hayo hayo yaliyomo ndani, yule mwanamke hakuachika kupitia ile barua, ameachika kwa kupitia nini? Yale mazungumzo aliyozungumza. Sawa? Naam. Hapo hapo. Msalamu rahmatullah.
Shekhe, mimi nauliza ikiwa swala inakubaliwa baada ya mja kubaligh. Sasa sijaswali toka miaka hiyo nilipobaligh mpaka nafikisha umri wa miaka 40 ama 30.
Naam. Naam.
Je, kuna hukumu ya kulipa zile swala nilizoziacha?
Au
Vipi nitazilipa?
haya. Swala lake huyu ameuliza, ingawa amesema kukubaliwa, kulazimu. Swala ya mlazimu mtu akishakubalighi, si ndio? Na mtu mwanamume aweza kubalighi akiwa na miaka 13, 14, 15, na mwanamke aweza kubalighi akiwa na miaka 11 mpaka 15. Yaani akishakubalighi mtu tunamwambia kuswali sasa ni, kuswali sasa ni, kuswali sasa ni. Haya. Tupashike pazuri hapa. Mtu yeyote atakayekubalighi kwake kuswali ni, kabla sijasema huyu ambaye hajaswali, je, atazilipa au hatuzilipa? Nyuma tumesema kuswali nini, kufanya nini kuswali? Kuswali ni kufanya nini? Kuongea na Mola. Yaani ni nafasi ya mja kuongea na Mola. Tumefahamu hapa? Kwa nini nikasema hivi? Wengi twaona swala ni jukumu. Wengi wetu twahisi swala huko, manake dalili ni vipi? Lau mtu akalala magharibi mpaka baada ya isha, ameinuka na amechoka na ana safari na anaka nini, na vile sijaswali bwana, manake anaona kama swala ni mzigo. Kweli si kweli? Tuseme ni kweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ni kweli si kweli? Wengi tunahisi swala ni mzigo. Manake tuseme simu yako imeharibika siku tatu, walillahi almathalul ala. Wewe uko safari, wewe uko Mwanza, mke wako uko hapa, simu imeharibika siku ngapi? Na una kaida kila siku unaongea na nani? Kila siku unaongea na nani? Mbona mujibu? Kila siku unaongea na nani? Sasa siku tatu hujaongea naye, simu imetengea. Ukimpigia mke wako, hey, umenizimia simu. Mke wangu, ilikuwa simu imeharibika, natoka kuichukua kwa fundi. Sasa lazima uzilipe zile siku tatu, nipigie kila saa. Utamwambiaje? Na wewe mpenda mkeo? Jibu wewe, utamwambiaje na wewe mpenda mkeo? Tuwe wa kweli.
Amekusamehe lakini kwa sharti ulipe zile kila siku. Si tulikuwa tukiongea siku kwa siku mara mbili, kuna siku tatu kuongea, kwa hiyo wadaiwa mara ngapi ulipe? Utamwambiaje? Sawa. Kweli si kweli? Kwa nini ukukubalie sawa? Wampenda. Kama alikuwa wampenda Mungu. Wajua ilikuwa Mungu aseme asoswali sitaki tena, simpi tena nafasi ya kuongea na mimi. Lakini Mungu kwa ukubwa wake, kwani Mungu ataka nini kwetu? Lakini amekwambia wewe hujaswali, wewe hujazungumza na mimi, jana kuzungumza na mimi, bado nafasi yako iko. Alhamdulillah. Ilikuwa Mungu aseme leo wewe angalia, umepewa nafasi na kiongozi ukaonana naye, hukwenda, utaiomba tena ile nafasi? Huiombi? Ah? Basi ya nafasi ya Mungu, wewe wakuuliza mimi nilipe, ilikuwa wewe mwambie ya Rabbi, niruhusu nizilipe, nataka kuzungumza na wewe. Lakini wewe sema azilipe asizilipe. Ah! Wewe hujaonana na mkeo mathalan, yani kila ukienda kazini ukirudi una kawaida, kila ukija lazima wewe na mkeo muswali japokuwa raka mbili. Sijui umenifahamu? Kuna watoto wadogo hapa, kama hukunifahamu na wewe pia hujaoa. Wewe umeoa, kila siku ukija nyumbani lazima upige hata kama raka ngapi? Mbili, wewe na mkeo. Sasa siku hizi lakini umekuwa na kazi upati, kila ukenda ukirudi balala tu. Mke wako akwambia, mume wangu kuna jambo gani limetokea? Ah, mke wangu unajua wiki hii alikuwa mmeshikika. Basi deni. Utamwambiaje? Utakubali uzilipe? Hukubali au hutokubali? We. Si ndio? Sasa sema mambo mazuri. Lakini ya akhi, aib. Muislamu bado anaona ugumu kulipa swala. Lakini twende kwenye hadithi. Na hapa nisikilizeni kwa makini. Twende kwenye hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi: kafaratu sala liman nasiyaha idha dhakaraha an yusalliha. Kafara ya swala kwa anayesahau. Mtu kasahau hakuswali, kafara yake akikumbuka ni afanye nini? Aiswali. Sasa mtu kasahau, anaambiwa ukikumbuka ufanye nini? Manake ilipe. Je, aloacha kusudi? Sasa wewe wamdai mtu pesa, umemwambia bwana, watu wawili, mmoja akakuibia, mmoja wamdai, mwambie bwana wakumbuka mimi nakudai pesa? Akuwa mmesahau, haya fanya unilipe. Je, ule alokuibia ndio utasema mimi hakunikopesha, mimi nimemuibia. Huyu kaacha swala kwa nguvu, huyu amesahau swala, anaambiwa lipa. Je, aloacha? Tumia akili yako. Mmoja kasahau akaambiwa afanye nini? Alipe. Mmoja kaacha kusudi, sitaki tu kuswali. Wewe uje shekhe umwambie haina haja uzilipe. Ha! Sikumuonea yule alosahau. Basi na alosahau pia atasema sikusahau mimi nimeacha kusudi. Maana yake ukiacha kusudi hakuna kulipa, ukisahau utalipa. Kila mmoja atasema mimi sikuacha, lakini sasa sijaswali mimi miaka 25, nitaswali vipi? Kidogo kidogo. Ukija dhuhuri, kuja njoo mapema swali ya dhuhuri mbili. Ukija alasiri swala alasiri mbili, kidogo kidogo kidogo, mpaka itakuwa wewe time zote wapenda kuswali. Wajua tatizo, hatupendi swala, ndio tukaona uzito. Mbona mipira twaipenda? Kuna siku mtu akaangalia Manchester ikimalizika, sijui akaangalia mpira wa Arsenal ikimalizika, sijui mpira wa Real Madrid, mipira karibu minne, na halalamika sema hey, leo injaa mipira leo raha kweli. Nini apenda? Na mwingine hata kipindi kimoja hawezi kukaa. Mimi nikae chini ya TV na wazimu naangalia watu wapelekana mbio. Nini hapendi? Wewe umefanya nini? Na swala tukiipenda haitokuwa nzito kwetu sisi. Sawa? Naam. Mwingine?
Naam.
Aha.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sheikh, mimi nilikuwa naomba tu kufafanua hii hadithi inayosema kwamba umbile la mmoja wenu hukusanywa tumboni mwa mama yake
Naam. Siku 40 maji, siku 40 pande la nyama, pande la damu, siku 40 pande la nyama. Aha.
kisha kupulizwa roho, kisha uamrishwa malaika, kisha uamrishwa ataje mambo manne:
Aha. Naam. Naam. Riziki yake,
riziki yake,
Ajali yake, na ni mwema au ni mbaya.
ajali yake.
Aha.
Sasa Sahihi na maana gani? Kwa sababu tuzungumza kule katika hadithi unazungumza kwamba katika vitu ambavyo vinamuingiza peponi mtu ni tabia zake. Sasa mtu kashaandika, kwa mfano yeye kashaandika ni mtu muovu, inakuwaje sasa kupata wema wakati ameshafanyaje?
Ewa. Ameandikwa ni muovu. Ewa. Sawa. Hapa huyu suala lake auliza ile hadithi yujma'u khalqi ahadikum fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, yani maji yale yanakaa ni maji yale ya kiume yanakaa siku ya uzao siku 40, kisha yanabadilika. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa khalaqnakum atwara, tumewaumba time baada time. Yani mwanadamu angekuwa akiingia anaingia kama mwanadamu hivi, wanawake wengi wangekufa, lakini nakaa siku 40 mwanzo anapambana na yale maji ya kiume, sperms zile zikikaa siku 40 zinabadilika zenyewe zinakuwa pande la nini? La damu. Siku 40 tena linabadilika liwe pande la nyama, kisha baada hapo ukatiwa roho. Sasa suala lake liko kwamba baada ya hapo kutiwa roho, huambiwa malaika ende andike mambo manne. Riziki yake huyu itakuwa riziki yake huyu itakuwa kadhaa, riziki yake kadhaa, ajali yake huyu atakuwa atakufa kitandani, atakufa kwenye jihadi, atakufa kwenye sijida, atakufa mwema, atakufa mbaya. Kisha maisha yake atakavyoishi ni shaqiyun am sa'id, ataishi ni mwema au ni mbaya. Lakini hakuna anayejua, hakuna anayejua. Mimi na wewe ndio twajichagulia kuwa mimi nimeumbwa mbaya, si kwa kuwa mimi nimeandikwa mbaya. Kwa kuwa mimi nataka maandishi yangu yawe ni mbaya kwa kujichagulia mabaya. Kwa sababu Mtume swalla sallam wale masahaba hapo hapo alimwambia, idhan nattakili ya Rasulullah, tutategemea hayo maandishi, ina haja gani mimi kuswali kama nimeshaandikiwa mwema? Mtume swalla sallam akasema, i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Ukifanya mema Mungu atakutia katika waja wema, kwa sababu hakuna ajijuae. Wajua haji yule malaika akamwambia, usiogope, wewe mwema. Sasa wewe fanya mema, ukijiona fanya mema ni maana wewe wajidhania au watarajia kuwa wewe utakuwa ni mtu, na yule anayofanya mabaya ni maana yeye atarajia na ajidhania kuwa yeye ni mtu mbaya. Kwa hiyo mimi ndo najichagulia, na ndio katika Qur'ani Mungu ameweka wazi, inna hadainahu sabila, si tushamuongoza njia mbili. Sasa lilobakia imma shakiran wa imma haya uchaguzi ni mimi na wewe tujichagulia. Ndiyo kimeandikwa, kimeandikwa kipi? Huwezi kujua. Sasa kujichagulia wewe kile kiloandikwa ni wewe wajichagulia. Mimi nachagua maandishi yangu yawe ni mabaya kwa kutenda mabaya, mimi najichagulia maandishi yangu yawe ni mazuri kwa kutenda mazuri. Umenifahamu? Aha.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mtu aulize tu bila salamu.
Mwanamke aenda kushtaki kwa kadhi kwa mume wangu mshala.
Aha.
Mwanaume naye ukataa, sema mimi siko hivi, utahitajika ushahidi.
Naam. Suala hapa mume mke amekwenda kushtaki kwamba mume wake jongoo hapandi mtungi. Tumefahamu? Maana mume hafanyi kazi, yuko yuko tu, ana jina tu la kiume. Kadhi lazima amwite yule mume, mwambie bwana, hapa kumekuja mashtaka kadhaa. Mimi niko ngangari baba, ngangari kinoma. Mwanamke wewe vipi? Wallahi muulize leo ngapi? Mume, wallahi jana mimi na yeye tume Sasa kazi hapo sasa, tumuite nani athibitishe? Ataapishwa mayamini mume. Akiapa mayamini yeye na Mungu wake, lakini ajue kuna na haki ya Mungu, kuna na haki pale aliyopo, isije akatokwa na mabuu. Sasa we shukuru, khalas, Mungu umetukua chake, alhamdulillah, shukuru basi tosha. Mungu amekuepusha na kimwi. Asa dhiki nyingi wanaume sisi utaona gharama nyingi zitupelekao ni hoyoko. Kiwa wewe metulia melala, simuamshe.
Makini we, huna habari we. Lakini balaa nyingi watu kwenda mbio, nitakuridhisha mke kwa lipi? Ni ho bwana. Wengine wazenge mpaka mkongo. Tosha hapo ulipofika basi. Na lazima utakulazimisha zitu, utakuwa kutokuwa na mishipa ya shingo. Khalas, wakati ilipokuwa upo sasa, khalas tosha basi, watie wengine. Wewe una lazima kuna na Mungu. Lakini kiko kitengo huweza kadhi kulazimisha kumwambia mwanamume, haya jamanini, ingieni mashahidi wawili, asimamishe huyo aonekane. Kama pale wakati mwanamke akija kushtakia kadhi, huyu mume hana tatizo, lakini we baba, hii ni gari ya miguu 6, lakini yeye ana shafti ya miguu 20, haiwezi kuingia kwenye gari yangu. Ana haki, utakwenda kuvunja gearbox. Akhi, kuna watu wengine Mungu amewaumba difu yao kubwa, asiende katia kwenye gari ndogo. Weka zengee mwenzako saizi yako, jengea fuso la nguvu kama wewe, mkapande milima huko, sikio umene kijana cha watu. Yako masala ambia abalatu zawj, mume ana dhakari ndefu, fikiri mtoto wa punda, haifai. Zengea mwanamke na utapata mwanamke saizi ya hiyo hiyo. Mwanamke na kwingine hukumizia mate kama wewe, sema nieteni mimi hoyo. Kila mmoja na mahala pa, kad alima kullu nasin mashrabahu. Kila mmoja Mungu kamuumbia mahala pake. Wewe hapa ulikwenda kwa bahati mbaya, nenda kazengea kwingine, lakini mwambie mtu kwa upe, nane mimi nataka kuoa, lakini baba samahani nikwambie mapema, mimi ni bakora ile ya kuhutubia mimbari. Muoneshe, manake leo imempita imamu. Mwambie mtu wazi. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sheikh, mimi nataka kuuliza kwenye hichi kipindi cha mvua, kwa nini kwenye kipindi cha mvua ndio inatokea radi? Radi ni nini? Na kwa nini kuna radi inashuka na inaweza kuua? Na kwenye kipindi cha mvua pia inatokea zile rainbow au tunaita upinde, na kwa nini ikitokea kuna muda mvua hainyeshi?
Wallahi haya ni masala marefu, ni darasa jipya sasa. Radi imewekwa kwa nini na ni kwa lengo gani? Na wanazuoni watuambia ile radi ni sauti ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa sauti ya rehma ni ile sauti ya adhabu iko vipi? Maana kuna maradi baba yakipiga baba, haso wale wanaoishi kwenye majabali, majabali yale makubwa. Achani nyinyi mawe, nyinyi si majabali. Kuna wale sehemu wanaoishi kama mimi nimekumbana nazo kule Yemen, ukiwa Sanaa ikipiga radi, subhanallah, subhanallah. Hey. Sasa wanazuoni wana maelezo marefu kwa nini mvua nyingine zinaleta radi, mvua nyingine hazileti radi, na lengo la kuletwa ile radi na ile barq, ule umeme, sisi tunasema inakata mvua. Haya maelezo nafikiri yatakiwa darasa kamili, umefahamu? Ila hakuna cha Mungu kinaokuja sudfa, yani kimekuja tu hivi hivi, ni entertainment, yani ni starehe ile kama ile rembo. Kuna elimu fulani na miskini wakaionea ile rembo wakaipa alama ya mashoga. Rembo haihusiani kamwe. Lakini binadamu leo, binadamu wakwenda wakazitukua nyota wakazipa kazi, ati huyu nyota yake hili nyota haikujui kamwe. Nyota kazi yake inna zayyana samaa dunya bizinatinil kawakib. Mungu ameweka ile nyota ni pambo la mbingu. Ati mimi na nyota yangu, wewe nyota yako ulitoa wapi? Wewe nyota yako nyota za mbingu, wewe umekuwa na nyota? Warongo, hakuna mwenye nyota hata mmoja, hakuna mwenye nyota, wala hizo nyota hazikujui kamwe wewe. Ukisikia mganga kwambia wewe nyota yako, wewe nyota yangu mimi imetoka wapi? Nyota za mbingu. Zile nyota hazina habari na sisi kamwe, hazijui. Nyota hazina alaka yoyote na maisha ya mwanadamu. Zile zimewekwa zinatul kawakib, ni kupamba ile mbingu tu peke yake. Kwa hiyo hili suala ni muhimu, lakini litachukua urefu sana mpaka kuelezea mvua asili yake yatoka wapi, Na kwa nini ikaja waja'alna minal mu'sirati ma'an thajaja? Kisha kwa nini mvua hii ikifunga ndo lije radi, na sangine inaweza kuja radi na usione alama ya mvua, na kwa nini ikija rembo ikate iondoshe ile mvua? Masala yana ndani ndani na yako very complicated. Inshallah siku nyingine utakuja kuyazungumza. Naam, la mwisho hili sijawachelewesha, mkiniona siku ya pili sema leo shekhe, ukiingia msikitini utoki tena.
Shekhe, na
Si mimi, ona nyinyi mniulizao. Aha.
nini uhalali wa ndoa kwa mume aliyemkimbia mkewe zaidi ya miaka 7?
Nini uhalali wa ndoa kwa mume alomkimbia mkewe zaidi ya miaka 20? Sawa? Mmefahamu hapa swala? Huyu ameuliza miaka mingapi? 7. Mimi nimesema miaka mingapi? 20. Jamanini, ndoa tufahamiane vizuri. Ndoa ni agreement katika Uislamu ambayo haina mfano wake. Ndoa haina expiring date. Unajua maana expiring date? Kuna vitu vikikaa, ikifika tarehe fulani khalas, vinafanya nini? Ndoa haina ku expire. Masala mimi na mke wangu na miaka 50 sasa hatumsimulizi lolote, haimaanishi simuulizi kwamba ndoa imevunjika. Sharia imeweka mume na mke ni wawe na mawasiliano. Hakuna mawasiliano siku mbili, dai kadhi, mimi mume wangu leo siku ya pili sina habari, sasa nataka kuvunja ndoa. Ana haki. Salala mapema. Sa mapema siku mbili, nani atanipa chakula? Sasa yeye amekaa mpaka miaka 7. Alokubali kukaa miaka 7 ni nani? Ni mke mwenyewe. Lakini sasa ngoja. Kwani wajua sisi twauliza swala hili, hakuna waliomo ndani ya ndoa mumewe ameparalyze miaka 10? Nijibuni. Yaani mume ameparalyze, mnahitaji kuparalyze huko? Amepata stroke, amepata baridi. Mume akapata baridi, mke akaishi naye zaidi ya miaka 10, hayatokei. Kuna mawasiliano gani pale baina ya mume na mke na mume ameparalyze? Kwa nini ikiwa hawasiliani tu kwa ugomvi waambie ndoa iko? Mbona huyo sasa ngoja ule alo paralyze humsaidia nini ule mke? Mume kitonge kimoya hawezi kufanya lolote, kwani kuangalia ule mwili tu ule mke ndo shiba. Ndoa haivunjiki ila kwa mambo mawili: talaka au mke aombe kwenda ndoa ifanywe nini? Ivunjwe na kadhi. Basi ndoa haivunjiki ila kwa mambo mangapi? Ima talaka, ima ni fasakhi, hakuna la tatu. Tena hajawasiliana na mimi miaka 20, miaka 100, sio ujinga wako. Ni ujinga wake mke. Mimi nimekwambia siku ngapi? 2, mke aweza kwenda kuomba talaka. Ana haki. Mume amemwendekeza siku ya kwanza hakuja, siku ya pili hakuja, hajui sababu. Kadhi, mimi mume wangu haji kwangu, sijui sababu nini. Mimi nataka uvunje ni ndoa. Aitwe mume, kwa nini? Mimi sijisikii tu kwenda. Basi muache. Mimi sitaki ataachishwa. Lakini wewe umekaa miaka 7, ati miaka 7 kuna ndoa tena? Watu paralyze miaka 20 wakakaa na wake zao, hao hayatokei haya. Miaka 20 mke akumbuka ile hisani, hajanikosea lolote, pengine angoja mirathi, taka kurithi. Le fahali lina mali. Kwa hiyo ndoa, Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, tumechukua kwenu nyinyi agreement iliyokuwa nguvu. Hakuna agreement katika Uislamu strong kama ndoa. Leo katika expire. Kwa nini unga ngano hai expire? Hakuna expiring date ya ndoa. Mkisha kufunga, sisi kwetu tunaita pingu za maisha, yani maisha mpaka kuachana au kufa au kuomba kuachishwa. Basi hiyo ndio njia. Sawa mzee, asante kwa swala hilo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Narudisha tena shukrani kwa watu wa msikiti, Mwenyezi Mungu awabarikie, na nyinyi mlokuja, Mwenyezi Mungu awabarikie. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Kesho kuna masala ni haya ya ndoa kesho. Yaani kuna Sheikh Mziwanda, manake yeye ndo mwenyewe kwa mambo haya. Tuko mimi na yeye na Sheikh Walidi inshallah. Sijui itakuwa saa ngapi kule. Saa 3 asubuhi. Kuzungumzia ndoa tu, aina ya talaka, aina ya ndoa, aina ya talaka, usikose. Njoo uulize leo utakalo wewe, usiogope. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.